Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa habari iliyotufikia hivi punde siku hii ya leo asubuhi hii ni kuhusiana na vikosi vya Urusi vimeweza kufanikiwa kufanya mashambulizi mazito katika eneo la Ukraine, especially katika maghala ya silaha makubwa ambayo yalikuwa ama yamecontain vifaa na silaha nzito nzito kutokea katika mataifa ya magharibi. Sasa kilichotokea ni kwamba majira ya hii asubuhi kwa kupitia vikosi vya Urusi vya kijeshi na mashambulizi ya drones ya ndege zao za Kirusi waliweza kufanikiwa kuweza kulipua maeneo wa kadha wa kadha yaliyokuwa yamecontain shehena mbalimbali za silaha za kimagharibi katika maeneo ya kambi za kijeshi za Ukraine. Mbali na hivyo ni kwamba pia vikosi vya Urusi na ndege za kijeshi za Urusi zimeweza kufanikiwa kuweza kulipua meli kubwa ya Ukraine iliyokuwa imetia nanga pwani ya Ukraine na ilikuwa imebeba silaha nyingi kutokea katika bara la Ulaya ama katika vikosi vya kutoka katika majeshi ya magharibi. Sasa kilichotokea ni kwamba meli hiyo limeweza kulipuliwa na kuharibika kwa silaha zote zilizokuwa zimelengwa kwa ajili ya Ukraine. Hali mpaka sasa inaendelea kuwa mbaya na mzozo unazidi kuendelea, na huku kwa Zelensky, rais wa Ukraine, akiendelea kuomba msaada zaidi kutoka kwenye mataifa hayo makubwa ya magharibi kuweza kumsaidia kuweza kuingia kabisa kijeshi, kwa sababu vinginevyo hali kwake ni ngumu na hali ni tete na mambo yanazidi kuharibika. Na huku maeneo kadha wa kadha Ukraine waliokuwa wameyateka katika maeneo ya karibu na Urusi tayari yamekumbwa na vikwazo vizito, kwa sababu wameendelea kurudishwa nyuma Ukraine, na huku maeneo yakiendelea kukombolewa na jeshi la Urusi. Mpaka sasa kufikia maeneo yaliyokombolewa na jeshi la Urusi yameshafikiwa zaidi ya vijiji 14, huku kwa Ukraine wakiendelea kusalia na vijiji kadhaa sana, hali inawafanya Zelensky kuendelea kupiga kelele kuomba msaada nchi za magharibi kuendelea kutoa msaada wao wa moja kwa moja, kwa sababu mpaka sasa hali ni tete, na huku bado vifaa vinavyoletwa kutokea nchi za magharibi kuelekea Ukraine zinapata shida na kulipuliwa, kama hiyo meli kubwa iliyokuwa imesheheni silaha za kimataifa, silaha za kutoka katika mataifa magharibi zimeweza kulipuliwa asubuhi hii ya leo.